Habari ya asubuhi, nataka niwasalimie asubuhi ya leo. Hamjambo, ni asubuhi njema, ni Jumatatu nzuri. Nataka nisema asante kwa kila mmoja wenu kwa neema ambayo Mungu amewajalia na ametupa ruhusa hata kuiona siku hii ya leo na hata kuwa miongoni mwa watu ambao wako hai. Sasa leo ni Jumatatu na nataka niweka hapa mambo ambayo yanaweza kusaidia, mambo ambayo yanaweza kuleta mafanikio katika maisha yenu. Kwa wale ambao mnaangalia channel yangu, naitwa Dr. Wilson Tayo na hii ni Dr. Wilson Swahili Channel. Hapa ni mahali ambapo na provide, yani napeana mbinu za kutumia mambo ya asili, mambo yanayoonekana kama elements, michanga, maji, miti, maua, majani, mizizi na vitu vingine vingi ambavyo vinapatikana karibu na sisi, na tunajua sote kwamba hayo ni maumbile yote ya Mungu na kila kitu ambacho kimeumbwa chini ya mamlaka ya Mungu. Katika Mwanzo 1:29 Bwana alipeana kwa mwanadamu, alipeana hizi vitu zote kwa mwanadamu, mwanadamu aweze kuvitumia kwa faida yake, kwa ajili ya kuishi vizuri, kwa ajili ya kuwa na afya na kwa ajili ya kufanikiwa katika masuala ya duniani na pia hata masuala ya kiroho. Basi kwa wale ambao hamnijui naitwa hivyo na niko hapa sehemu za Mombasa, Kenya. Niko hapa maeneo za Mombasa, Kenya, na ni mtume katika mwili wa Kristo, kiongozi wa kanisa ambalo linaitwa Kingdom Champion Ministries. Tuko hapa upande wa Mombasa South. Karibuni. Leo ninazungumzia habari mbinu mbalimbali. Nitakupatia mbinu tano ambazo unatakana kuzingatia. Kwa kizungu nasema deep secret to make money, siri za ndani za kuhifadhi pesa, siri za ndani za kutengeneza pesa, siri za ndani ambazo zinafaa, sio zile hazifai, zile zinafaa, zile ambazo Mungu anaunga mkono, zile ambazo maandiko inaunga mkono, zile ambazo katika ulimwengu wa asili zinakubalika na pia katika ulimwengu wa kiroho zinakubalika. So nitasema ununue kifuli kipya kama una mahitaji ya pesa, nunua kifuli kipya. Na hiyo kifuli uinunue siku ya Ijumaa. Nunua kifuli kipya siku ya Ijumaa, alafu ukifunge, na ukifunge wewe mwenyewe, ukifunge alafu ukiweke katika kwenye madhabahu yale ambao huwa unaabudu. Kwa wale ambao mnaabudu katika misikiti, unaweza ukaweka pale katika msikiti, pale kuna madhabahu ya msikitini. Kwa wale ambao mko kanisani, omba Mungu akupe kibali uingie kanisani kwenu, uweke kifuli kile kwa madhabahu. Yale madhabahu yako na walinzi, wale walinzi ambao wanakaa pale kanisani au pale msikitini wanaotunza ile madhabahu. So uliza ruhusa kwa watunzaji madhabahu ili uweze kuweka kifuli pale. Unanunua hiyo kifuli siku ya Ijumaa. Alafu kile kifuli kama utanunua, ukijaribiwa kufungua, basi wewe kifunge mwenyewe, na kama akija funguliwa wewe beba namna hiyo, ukiwa unajua hiyo ndio kifunguo yake. Kuja mpaka kwa madhabahu, alafu uweke kwa madhabahu siku ya Ijumaa. Weka kwa madhabahu mpaka Jumamosi asubuhi, mpaka Jumapili. Ukiache pale Jumamosi, Jumapili, kiache pale. Sasa Jumapili watu watakuwa wanakuja kuabudu. Watu watakuwa wanakuja kuabudu. Siku hiyo ya Jumapili unakiacha pale, watu watakuja kuabudu. Sasa kuna watu ambao watakichukua ambao hawakijui.
na kuna mtu tu ama mtoto ama mtu atachukua alafu afungue. Akishafungua hiyo kifuli, basi mambo yako yamefunguka. Wewe ambao unaamini maneno haya, kama vile nilisema mara ya kwanza ya kwamba haya si maneno ya kila mtu. Haya ni maneno tu ya wale ambao wameitwa kwa ajili ya hiyo. Kuna watu ambao Bwana ameweka hapa wanaweza kusikia haya na ikawa ya msaada kwao. Sasa wewe ambao si msaada kwako, elewa ya kwamba si kila neno nitasema litakubariki, na lile ambalo halikubariki naomba ukanyamaze na uache, kuna mtu amebarikiwa. Kwa hivyo nataka niseme kwamba ukishafungua ile kifuli, ikishafunguliwa, hapo mambo yako yatakuwa yako wazi. Mwaka huu wa 2022, 24, 24, yani 2024, 2022, 2024, ya 2024, yani mwaka wa 2024, 2024. Nenda kaanze, kafungue, kafanye vile nimesema, kanunue, alafu kaombee, kaweke pale yale maneno ambayo unataka yafunguliwe mwaka huu. Ndiyo yale wakati unaomba na hiyo kifuli, kabla haujakiweka pale, ndiyo maneno ambayo unatamka wakati unaomba Mungu katika jina la Yesu akusaidie. Alafu unaweka kifuli pale, kitafunguliwa na mtu asiyejua. Na vile ni kifuli kipya, mbinu ya kuweza kuvutia watu wakifungue, nunua kifuli kikubwa, nunua kifuli kinachoonekana kala mzuri, nunua kifuli ambacho kinaonekana cha dhamana. Ukinunua kifuli kadogo, watu hawana haja nayo. Nunua tu kitu ya maana ambayo itavutia mtu kuona amebarikiwa. Na yeye atakayefungua kile kifuli, haimaanishi ya kwamba mambo yatamharibikia. Hapana. Katika ulimwengu wa roho mambo yamharibikii. Wewe ni wewe umesaidika tu, mambo yako yamefunguliwa. Hiyo ndio mbinu, lakini kwamba sio kwamba yule amefungua amepata hasara ama nini. Hapana, naturally atakuwa tu sawa na atachukua kifuli kitamsaidia. Usijaribu kukimbia ukachukua hiyo kifuli. Point ya pili ambayo unataka kuweka hapa ni kwamba nimesema kila Alhamisi nunua mchele mweupe alafu tengeneze upatie watu wakule. Nunua mchele mweupe kila Alhamisi alafu utengeneze. Sorry, sauti yangu inaharibika haribika. Nunua mchele Alhamisi alafu utengeneze upatie watu wakule. Every Thursday, kila Alhamisi pika mchele alafu upatia watu wakule. Ni mbinu ambayo itakusaidia kutengeneza hela. Mnanielewa? Jambo la tatu nilisema usihesabu pesa na mate. Avoid, yani acha tabia ya kuhesabu pesa na mate. Inasababisha pesa, roho ya umaskini inaingia kwako. Waweza kuwa una hela nyingi sana mpaka hata saa hizi ukipungukiwa na pesa huwezi kuelewa. Lakini ni njia moja kusababisha upate ugumu na matatizo upande wa hela. Jambo lingine ambalo nitaongeza hapa ni kwamba nunua, kuna hao watu ambao wanataka kuoana. Ukigundua kuna mama, kuna msichana na kijana wanataka kuoana, wanapanga harusi na unajua harusi yao itakuwa Ijumaa. Nataka nikupatie mbinu. Angalia mtu ambaye anafanya harusi kwa mara ya kwanza. Usifanye ili jambo kwa wale ambao wanahalalisha. Nasema wale ambao wanafanya the first priority, the first wedding, harusi ile ya kwanza. Na sasa watafunga harusi Jumamosi. Nunua zawadi Alhamisi, uwaite huyo kijana na msichana uwapatie. Nunua zawadi uwapatie. Zawadi yenye utanunua ni lazima iwe aina tofauti tofauti, aina tano. Nunua zawadi aina moja, aina mbili, aina tatu, aina nne, aina tano. Nunua zawadi aina tano. Alafu uwaite uwaambie hautaweza kuwepo wakati watafanya harusi Jumamosi. Sasa Alhamisi wapatie zawadi yao, uambie unasafiri. Unaweza kusema unasafiri kesho Ijumaa, ama unasafiri siku hiyo, ndio maana hautaweza kuwa karibu na wao wakifanya harusi. Kwa hivyo umetaka kuleta zawadi yako mbele yao. Sasa nunua zawadi wapatie. Utakapowapatia zawadi hiyo, ni daraja ingine ya kukusaidia wewe kutengeneza hela. Na baada ya kuoana, wale watu wakiwa wamefanya wedding, kuna watu ambao wanaenda kitu kinaitwa kwa kizungu honeymoon. Wanaenda kwa hoteli, wanakaa zaidi ya mwezi, wengine kulingana uwezo wao wa pesa. Sasa wewe kama kuna ndoa ambao watu wamekaa, wameoana mnaiona wamekaa kwa wiki moja, hiyo kipindi cha wiki moja kabla hakijaisha tangu waoane, hiyo ni nafasi nzuri ya wewe kufanikiwa duniani. Wakati unachukua zawadi zako aina tano unaweka kwa mikono yao. Yaweza kuwa ni jambo ndogo tu, si lazima uwe na hela kubwa ya kununua vitu vingi, lakini inaweza kuwa ni mambo madogo madogo tu mazuri tu ya baraka. Nunua ambao unaona kwamba hii jamii ambayo imeoana mpya inaweza kuwa ina mahitaji ya aina hii. Sasa wewe tengeneza uwapatie, hiyo itakusaidia. Lakini jambo la kuangalia kwa wana maharusi ambao unapeana zawadi zako, Mungu akusaidie. Haitekani upeane kwa wale ambao walikuwa wanaasi kwa kujuana kabla wajaoana. Wale ambao wameshajuana kabla wajaoana, ukipanda pale utakuwa unajiletea umaskini. Wale ambao wamejuana wakavunja amri ya Mungu wakawa pamoja kabla hawajaoana kwa harusi, ukijaribu kupanda pale utakuwa unaleta mikosi, visirani na misukosuko ya laana katika maisha yako. Sasa itakubidi Mungu akusaidie utambue yule kijana ambaye amejilinda katika Kristo, yule binti ambaye amejilinda katika Kristo. Kabla watu hawajaunganishwa kwa harusi, hawafai kujuana kwa tendo la ndoa. Sasa ikiwa wamejuana na wewe ukaenda ukawapatia hiyo zawadi, basi unarithi ule udhaifu wao na ile matatizo itakayokuja, wewe pia umekuwa mmoja wa kufungulia milango hayo. Sasa huwezi barikiwa. Lakini ndoa ina baraka. Ndoa ina baraka na harusi imebarikiwa. Wakati harusi ni preparation, ni maandalizi ya ndoa. Ndoa yenyewe ni mke na mume waanze kuishi pamoja wakiwa katika kila kitu ambacho mke na mume wanahitaji kufanya. Hiyo ndio inaitwa ndoa. Na lengo la ndoa Mungu ndiye anajua. Ameshalipeana pale katika kitabu cha Mwanzo. Zaeni muongezeke, mkabariki nchi, mkafanye ili na lile. Kuna mambo mengi ambayo Mungu ameweka pale kwa kusudi la ndoa. Ukisoma katika Malaki 2 anazungumzia habari za kuzaa uzao wa kiungu. Mungu hatarajii kwamba mume na mke wakija pamoja katika ndoa waweze kuzaa mateja, waweze kuzaa watu wavuta bangi, waweze kuzaa wakora na wanyang'anyi, makahaba, majangili, materrorist. Mungu anataka uzao wa kiungu, watu ambao watachangia mema katika dunia hii na kusababisha ufalme wake uweze kupanuka na uenee na kusudi lake katika kanisa liweze kusimama. Ndiyo maana unaona kanisa ni jamii, na jamii ya watu wanaoongoza kanisa kama haijasimama, lile kanisa ambalo wanaongoza litakuwa na shida kubwa. Sasa nataka nikuambia kwamba hiyo ni opportunity yako. Uangalie sana wakati unaenda kufuata mafundisho ya video, uangalie ni nani unaweka zawadi yako ndani yake. Hata wale ambao mnaendanga kwa harusi kila wakati, mkiona harusi mnakimbilia, ni vizuri uelewe. Sijui kama umewahi kujua kwamba katika ile program ya harusi kuna kipindi ambacho huwa kinaulizwa, kuna mtu yeyote ana jambo lolote ambalo anaweza kusema hawa wasifunge ndoa? Kama kunaye aseme sahihi, na kama hakuna anyamaze kimya, anyamaze milele. Maana statement nyingine ukisikiza hapo utasikia mtumishi wa Mungu anasema kama vile tutakavyotoa hesabu sote mbele ya Mungu. Ukienda harusi umehesabiwa, wewe unachangiwa vile hao watu wataishi na vile waliingia na vile wataishi, mpaka mwisho. Maana wewe kuja kwako harusi hiyo umechangia wao kwamba waishi pamoja, unashuhudia. Kwa hivyo una ushuhuda wao. Naomba ushuhuda wako uwe mzuri. Naomba mema yatokee wakati unaingia harusi yoyote. Naomba upate baraka, usipate laana. Fanya hivi na milango yako itakuwa wazi, itakuwa ya baraka. Jambo lingine ambalo nitaweka hapa la mwisho ni kwamba chukua mchele, osha mara 7. Chukua mchele, osha mara 7. Kila maji yenye unaosha mara ya kwanza, mwaga kwa maji yako ya kuoga. Mara ya pili, mwaga kwa maji yako ya kuoga. Sasa wewe fanya nini? Oga ile maji kila Alhamisi. Alafu ule mchele pika, upatia watu wa kule. Mungu atakufungulia milango ya baraka na maisha yako ya kifedha itafanuka, itakuwa imepanuka. Bwana akubariki na karibu kwa channel hii. Share video na mtu mwingine atafaidika. Karibu sana. Asante. Nawakaribisha kwa mkutano mkubwa wa Injili pia ambao utakuwa hapa Mombasa upande wa South, nje ya kanisa letu pale. Pale pale tumefanyia mkutano na Rose Muhando. Basi tuna mkutano hapo tarehe 1 mpaka tarehe 3 mwezi wa 3. Na huo mkutano ndio tutafanya hapo na mwimbaji Boni Waitege atakuwa hapo akifanya huo mkutano. Na mtumishi wa Mungu kutoka Nigeria atakuwa hapo, Pastor Wanda Martha, na mimi mwenyewe tutakuwa hapo na watumishi wengine kifanya huduma na kuombea watu warudi kwa Kristo. Mbarikiwe. Karibu tena katika ibada zetu Jumapili, Kingdom Champion Ministries. Tuko hapa Mombasa, upande wa Pwani, Likoni. Karibuni. Thank you.